Wewe ni yote katika yote.
Shantelelebosanta. Kabakoradoshia.
Tumekusanyana hapa kwa lengo moja tu, kukutana na wewe. Usiufiche uso wako, ukajihudhurishe kwa namna ya tofauti, kwa namna mpya katikati ya wacha Mungu wako.
Ababazeteya.
Kila mmoja mwenye kiu, Bwana, ukaiachilie na kuitoa ile kiu alionayo. Kila aliyekuja hapa na changamoto na shida na anatamani Bwana ukakutane naye mchana wa leo, Bwana usijifiche, ukajihudhurishe katikati yetu, ukatuponye, ukatuokoe, ukatufundishe, ukatupeleke katika viwango vingine.
Shekaba.
Tunakuamini ya kwamba Bwana wewe ni mwema katika maisha yetu, na kupitia neno hili uliloliandaa, ninajua una package nzuri kwa ajili ya kanisa lako. Ukatufundishe, ukayafungue masikio yetu ya ndani yapate kusikia na kuelewa maandiko. Ni katika jina la Yesu Kristo tuseme amen. Tumpigie Yesu makofi. Alafu naomba waliokaa nyuma tusogee mbele. Haleluya. Tunapokuja nyumbani mwa Bwana tunatakiwa kuwa comfortable, usikae nyuma. Hii ibada inakuhusu wewe. Haleluya. Mwanangu Bella, njoo hapa basi. Ili nilikuwa nauliza maswali, umeelewa eh? Hebu Bella niambie hapo umeelewaje? Hiyo ni rahisi. Mungu awabariki praise team wapigaji. Kazi yenu ni njema sana. Jamani, tuwape matatu ya nguvu. Wewe, matatu ya nguvu. Mungu awabariki sana. Watu wa Mungu hao wamekaa mpaka jana usiku kwa ajili ya kujiandaa kutuhudumia. Mungu awabariki sana. Bwana asifiwe. Niwakaribishe wote katika ibada ya leo. Na Fadi, karibu kae hapo na kiti. Naomba mtu yeyote asikae nyuma kama hakuna sababu. Tuko wachache na nafasi zinatutosha vizuri. Leo Mungu anataka kutufundisha kitu cha tumeshazoea kukisikia, lakini natumaini kila siku Mungu anapotaka kutufundisha anatufundisha kwa namna mpya. Tulikuwa katika msimu ambao Roho Mtakatifu alitupitisha katika vita vya kiroho. Bwana asifiwe. Hii ni wiki ya vita vya kiroho, tumekaa nao kama wiki 5 hivi. Ni wangapi ambao walihudhuria kuanzia siku ya kwanza? Bwana asifiwe. Roho Mtakatifu alikuwa anatupeleka katika kufahamu vita vya kiroho, ambapo tulidumu katika eneo hilo kwa wiki 5 kama sikosei. Na Mungu alitufundisha kupitia watumishi mbalimbali ambao walisimama katika madhabahu hii. Na Mungu wetu ni mwaminifu. Siku ya leo anatufundisha juu ya kitu kingine ambacho kinahusu moyo. Bwana asifiwe. Kinahusu moyo. Bwana asifiwe. Ninaamini kila mtu anajua moyo ni nini. Na niliposema tu moyo, automatic wengi wetu fahamu zetu zimeenda katika moyo ambao tunao unaosaidia kusukuma damu. Bwana asifiwe. Wote tunaujua eh? Kuna wale ambao tulisoma sekondari tulijifunza mambo ya artery, sijui vein, sijui nini katika moyo wa mwanadamu. Bwana asifiwe. Lakini kuna moyo ambao ninauzungumzia siku ya leo ambao unahusu ni utu wa ndani wa mtu. Bwana asifiwe. Kila mtu ana utu wake wa ndani. Leo hii nikikaa nikamzungumzia Bella, nikamzungumzia Sam, nikamzungumzia Yusta. Yusta ana utu wake wa ndani ambao unamtambulisha kama Yusta. Bwana asifiwe. Huo utu wa ndani ndio unaozaa tabia zote ambazo tunaziona kwa Yusta. Chochote tunachokiona kwa mtu kimeanzia kuanzia kwenye moyo, maana moyo ni kama ghala linalohifadhi mambo yote yanayomhusu mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Yawe ni mazuri yanahifadhiwa kwenye moyo, yawe ni mabaya yanahifadhiwa kwenye moyo. Alafu ili ujue moyo wa mtu una nini, unatakiwa kuona matendo yake ni ya namna gani. Kwa hiyo ni dhahiri kuona huyu mtu ni wa namna gani, unaangalia matendo. Kwa hiyo ni ili ujue moyo wa mtu umebeba nini, yale mambo ambayo mtu anayatenda kila siku ndio yanaelezea kwamba moyo wa huyo mtu umebeba vitu gani ndani. Mithali 4:23 inasema, linda sana moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima. Huo mstari tumeusoma sana Sunday school. Na kuna Mithali 22:11 inasema, apendaye sana usafi wa moyo na neema ya midomo, mfalme atakuwa rafiki yake. Mstari mwingine unasema Mathayo 5:8, heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nimesoma mistari mitatu. Mistari miwili imetoka katika Mithali na mmoja umetoka katika Mathayo. Lakini yote ni mistari inayotuhusu sisi. Na ni mistari ambayo Mungu anataka leo tuitafakari kwa kina. Neno la Mungu linaposema linda sana moyo wako kuliko vyote uvilindavyo, inamaanisha kwenye moyo ni sehemu ambayo ni very sensitive. Si kwa Kiswahili sensitive ni nini? Daktari. Sehemu sensitive. Yaani kuna vitu Kiingereza ni virahisi kuliko Kiswahili. Nyeti. Ni mahali nyeti. Bwana asifiwe. Ni mahali pa thamani ambapo panahitaji umakini sana kuingiza taarifa au jambo lolote kwenye moyo. Kama nilivyosema awali kwamba moyo ndio unaelezea kwamba huyu mtu yukoje. Kwa hiyo matendo yote ambayo unayaona kwa mtu inategemea na ndani ya moyo wake ameweka vitu gani. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo yale unayoyaweka ndani ndio yanayodhihirika katika mwili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana neno la Mungu limetusisitiza katika vitu vyote tunavyovilinda na tunavyotamani kuvilinda, cha kwanza tunachotakiwa kuwa nacho makini kukilinda ni moyo. Na mbele akasema, maana ndiko zitokako chemchemi za nini? Za uzima. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kuna nyakati tumeweza kuingia kwenye changamoto, kwenye magumu, kwenye shida, bila kujua kwamba sosi ya matatizo hayo na changamoto hizo zilianzia kwenye moyo. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa hivi nikisema wote tuko kanisani ibadani, na Mungu akachungulia katika kanisa la Peniel akasema ngoja niwaangalie wacha Mungu wangu. Unajua cha kwanza ambacho Mungu anakiangalia ni nini? Na tuko wengi hapa. Ni nini anachokiangalia? Moyo. Kwa hiyo moyo ni taswira hata mbele za Mungu. Yaani Mungu akimzungumzia Eric ni direct kwamba anauzungumzia moyo wa nani? Wa Eric. Bwana asifiwe. Nakumbuka katika Ayubu 1, kulikuwa na conversation kati ya Mungu na Shetani. Kulikuwa kuna mawasiliano kati ya Mungu na Shetani. Mungu akamwambia Shetani, unaenda wapi? Akamwambia niko huko nikizunguka zunguka. Mungu akamwambia, umemwona huyo mtu wangu Ayubu? Unafikiri pale Mungu alikuwa anamwambia Shetani umeuona mwili wa Ayubu? Alikuwa anamwambia umeuona huo moyo wa Ayubu? Shetani akasema ndio, nimemwona Ayubu. Lakini Shetani akamwambia Mungu, huyu mtu mbele zako ni mkamilifu kutokana na yale mema unayomtendea. Na mimi nipe ruhusa nimjaribu Ayubu tuone kama bado ataendelea kukuelekea. Pale tunaona kulikuwa kuna vita kati ya Mungu na nani? Wakiupambania moyo wa nani? Wa Ayubu. Kwa hiyo siku zote kwenye maisha yetu tunayoishi kunakuwa na mpambano kati ya Mungu na Shetani wakiwania moyo wa nani? Moyo wa nani? Moyo wa mtu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kama anauwania moyo wa mtu, Mungu anajua kabisa ili huyo mtu aweze kunifaa katika ufalme wangu, ili awe chombo chema katika ufalme wangu, ni lazima mimi niweze kujaa katika moyo wake. Na adui anajua kabisa ili huyu mtu aweze kunifaa katika kazi zangu, kunifaa katika shughuli zangu, ni lazima mimi nijae katika moyo wake. Kwa hiyo moyo wako ulionao ujue kabisa ni uwanja wa mapambano. Mungu anahitaji kuingia na shetani anahitaji kufanyaje? Kuingia. Bwana asifiwe. Maisha ulionao unaweza kuona unaingia unatoka, unaingia unatoka, lakini kuna falme mbili zote zinakuwania wewe. Usiku na mchana kuna falme mbili ambazo zinakuwania wewe. Ufalme wa Mungu unahitaji kuchukua uwe mateka katika ufalme wa Mungu, na adui the same. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu akitaka kuniangalia mimi leo, kunijua mimi leo, ni lazima uangalie moyo wangu ili ajue, je, mimi ninaweza kumfaa katika kazi yake? Je, moyo wangu umebeba vitu gani? Kama neno la Mungu limeniambia kwamba ninapaswa kuulinda moyo kuliko vyote nivilindavyo, inamaanisha katika moyo ndipo kuliko na maisha yangu, ndipo kuliko na uzima wangu, ndipo kuliko na mafanikio yangu, ndipo kuliko na kesho yangu, ndipo kuliko na afya yangu, ndipo kuliko na utajiri wangu, na ndipo kuliko na huduma yangu. Bwana asifiwe.
Amen.
Tukisoma katika Matendo ya Mitume 13:22, atanisomea Diana. Samueli wa kwanza 16:7 atanisomea Yunisi, na mimi nitasoma Yeremia 17:10. Bwana Yesu asifiwe. Yeremia 17:10 inasema, mimi ni Bwana ninauchunguza moyo na vijaribu viuno, hata kumpa kila mtu kiasi cha njia zake, kiasi cha matunda ya matendo yake. Bwana Yesu asifiwe. Yunisi, nisomee Samueli wa kwanza 16:7.
Matendo 16 mstari wa 7. Neno la Mungu linasema, Samueli wa kwanza.
No, Samueli wa kwanza nimeshaifungua hapa. Inasema, lakini Bwana akamwambia Samueli, usimtazame uso wake wala urefu wa kimo chake, kwa maana mimi Bwana nimemkataa. Bwana haangalii kama binadamu haangaliavyo, maana wanadamu huitazama sura ya nje, bali Bwana hutazama moyo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tumpigie Mungu makofi. Unafikiri kama Mungu angekuwa na anatutazama na kutuhudumia sawasawa na sura yetu, wewe ungekuwa namba ngapi? Bwana asifiwe. Kama Mungu angekuwa anatuhudumia kulingana na sura zetu au appearance au namna tulivyojipamba, wewe ungekuwa namba ngapi kwenye foleni? Linda, tungekuwa namba ngapi? Eh? Lakini Mungu anautazama moyo, hatazami kama mwanadamu anavyotazama. Ili Mungu akupeleke katika viwango vingine. Watu wa Mungu, leo tuko katika kanisa. Amen. Tumeacha shughuli zetu huko. Kuna wengine tumefunga biashara, kuna wengine tumeacha familia na kadhalika ili kuja mbele za Mungu. Jambo la pekee ambalo unatakiwa kuwa nalo makini ni namna ya kujua kumteka Mungu atembee na wewe kwenye maisha yako. Bwana asifiwe. Tunaweza kuja wote kanisani, lakini namna ambavyo Mungu atajifunua, atajifunua kwa namna tofauti. Na atakapojifunua ni kulingana na wewe ndani ya moyo wako umempa Mungu pasenti ngapi ya kutawala. Neno la Mungu linasema heri wenye moyo safi, maana watafanyaje?
Watamwona Mungu. Kumbe kiwango cha kukutana na Mungu, cha kuonana na Mungu kinategemea na moyo wangu ukoje, si ndio? Kama Mungu aliweza kuwakataa kaka zake Daudi, walikuwa na miili mizuri ya vita, walikuwa ni warefu tena wenye misuli, lakini akamchagua Daudi aliyekuwa mdogo na hakuwa hata hodari. Lakini Mungu akasema hao wote nimefanyaje? Nimewakataa. Lakini nimemchagua Daudi kwa sababu nimeupenda moyo wake. Kwa hiyo yamkini kama Samueli angeweza kuwapaka mafuta ndugu za Daudi, yawezekana Israeli ingeweza kupita kwenye shida kubwa. Kwa sababu kuna aina ya watu ambao wakipata neema ya Mungu, kama Mungu ameachilia neema kwao, inakuwa ni sababu ya wengine kuumia. Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani Mungu kuna nyakati tunaingia kwenye maombi, tunamuomba Mungu vitu vikubwa, si ndio eh? In fact unaweza kuwa unatamani labda nipite kwenye teuzi, labda natamani niinuliwe nipande cheo, labda Mungu natamani nipate fedha na kadhalika. Lakini yawezekana Mungu hajakujibu kwa wakati na majira, kwa sababu anauona moyo wako bado hujafanyaje? Haujakomaa kuweza kuvibeba hivyo vitu. Bwana asifiwe.
Amen.
Moyo wako bado hujaweza kufanyaje? Kukomaa. Au moyo wako bado una makando kando, au moyo wako bado una mavitu vitu. Leo hii ukampa mtu mwenye kiburi kilichojaa moyoni fedha nyingi na mali nyingi na mamlaka ya eneo, automatic huyo mtu atatumia mamlaka yake vibaya kwa ajili ya kutesa wengine. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo sana sana kitu tunachotakiwa kukipa nafasi ya kwanza katika imani yetu, watu wa Mungu, ni namna ya kuutamani moyo wetu umpendeze Mungu. Tuwe ni watu ambao sensitive, si ndio nyeti? Watu sasa hivi hata iendani, watu nyeti kupokea vitu tunavyoviingiza kwenye moyo. Bwana asifiwe. Kwa sababu kila unachokipokea kwenye moyo kinazaa nini? Matunda. Bwana asifiwe. Taarifa yoyote unayoipokea, information yoyote unayoipokea, mambo yoyote unayoyaona, unayoyainstall ndani ya moyo, baadaye yanakuja kukusababishia wewe kuja kufanya kile kitu kutokana na namna moyo wako ulivyofanyaje, ulivyojichora ndani. Kwa hiyo kama tuna shauku ya kuinuliwa, tuna shauku ya kumwona Mungu, tuna shauku ya Mungu kutuvusha kwenda hatua moja au nyingine, ni wakati ambao unatakiwa kujua kabisa, je, moyo wangu uko katika viwango vya kuweza kuhimili hili jambo? Naongelea hapo, wengine tuko ni watumishi, tunatamani aina fulani ya upako, eh? Bwana asifiwe. Ule ambao ukifanya shh, watu wanafanyaje? Bwana asifiwe. Lakini Mungu anauangalia moyo. What if huyu mtu nikimmiminia upako mwingi kwa wakati mmoja, wakati bado hajajengeka na kuimarika moyoni, huo upako aweze kuutumia kwa ajili ya kuumiza wengine? Maana sasa nikaamka tu nikamwambia sasa Isabela kuwa bubu. Maana umenikwaza, sasa kuanzia leo naomba huyu asiolewe. Kwa sababu tayari unao upako, mamlaka. Lakini Mungu kuna vitu haachilii kwa sababu anakuona bado kuna eneo hujakomaa. Bwana asifiwe. Bado kuna eneo hujafanyaje? Hujakomaa. Kwa hiyo kwa nini basi Mungu anaangalia moyo? Ili kwanza ajiridhishe kile kitu ninachotaka kumpa mtu, je, amekidhi viwango?
Amen.
Bwana asifiwe. Je, amekidhi viwango vile vya kimungu ninavyovitaka? Kwa sababu kuna wakati Mungu anatubadilisha, anaitengeneza mioyo yetu inakuwa mizuri na safi, tunaweka ndani neno la Mungu, lakini tukipiga hatua mbili tatu nje, tukitoka nje, kuna information nyingine mpya tunazizoa na kuziingiza ndani ambazo zinaondoa ile information za nani? Za Mungu. Vile vitu ambavyo Mungu ameviwekeza ndani vinakuwa vinafanyaje? Vinaondoka. Sasa ili Mungu aweze kuelekea sasa kukuangalia kama anaweza kukupeleka hatua nyingine, anarudi tena kuangalia moyo. Je, huu moyo niliouacha asubuhi Ni the same ndio ulivyo na sasa hivi jioni ninapotaka kumpeleka mtu katika hatua nyingine, je, yuko kama nilivyomwacha? Anapokuja kuangalia ule moyo jioni akaukuta ni tofauti, anakuacha katika level ile ile mpaka urudi uweze kujiimarisha kusimama katika njia iliyo sahihi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunahitaji kuwa na maarifa ya kufahamu kabisa kwa kina kwamba kama leo Mungu akichungulia Peniel, cha kwanza anachokiangalia ni mioyo yetu. Ni nini tumekibeba ndani ya mioyo? Ni nini ambacho tumekiwekeza ndani ya mioyo? Kuna neno la Mungu kutoka Marko 7:21 mpaka 23 inasema, Marko 7:21 mpaka 23 inasema, maana ndani ya mioyo ya watu hutoka mawazo mabaya. Bwana asifiwe. Maana ndani ya mioyo ya watu hutoka mawazo mabaya, uasherati, wivu, uuaji, uzinzi, tamaa mbaya, ukorofi, hila, ufisadi, kijicho, matukano, kiburi na upumbavu. Hayo yote yaliyo maovu yatoka ndani, nayo yamtia mtu unajisi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kumbe tumeona dhahiri kila tabia mbaya tunaiona, iwe ni wivu, iwe ni chuki, iwe ni uhasama, iwe ni hasira, kiburi, vinaonyesha dhahiri moyo wa huyo mtu ndani umeharibika. Bwana asifiwe. Kuna stages za moyo kuharibika. Kuna stage, unajua kila kitu kinaanzaga kwa hatua, eh? Hata wagonjwa wa kansa wanakuwaga na stage. Kunakuwaga na stage 1 mpaka 4. Ndivyo ilivyo hata katika moyo wa mtu. Leo moyo wa mtu, ukiona mtu anatenda mabaya, hakukurupuka. Bwana asifiwe. Hakukurupuka. Kuna hatua ambazo zilianza kwa ajili ya kumharibu huyo mtu. Tukiona mtu ana kiburi kilichopindukia, wivu uliopindukia, masengenyo, chuki, uhasama, lazima hicho kitu kilianza hatua moja hadi nyingine, moja hadi nyingine. Kuna msemo unasema kuna tamaa huchukua mimba, alafu uzaa nini? Uzaa nini? Uzaa? Uzaa mauti. Uzaa dhambi bwana. Nani kasema mauti?
Dhambi huzaa mauti.
Tamaa uzaa nini?
Dhambi
Dhambi. Dhambi ikikomaa,
huzaa mauti.
yes. Kwa hiyo ni hatua. Kumbe ilianza tamaa, si ndio? Nimetamani ofisini kwangu kuiba hela. Hiyo nilianza stage ya ngapi? Ya kwanza. Stage ya pili nikafanyaje? Nikaiba. Nimetenda nini? No. Cha tatu nitaiba, nitashikwa, nitapigwa, nitauawa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kile kinachoanza kidogo kidogo kilikuwa na mwanzo wake. Bwana asifiwe. Ndivyo ilivyo moyo wa mwanadamu. Ndio maana yake neno limetuambia linda sana moyo wako kuliko vyote uvilindavyo. Kwa hiyo kumbe kuna stage ambazo moyo wa mtu una uwezo wa kuharibika. Stage za mwanzo unaweza ukauokoa kirahisi. Stage ya pili utatumia nguvu kidogo. Stage ya tatu inakuwa ni ngumu, ni Mungu aingilie kati. Moyo unapoanza mtu mteke, sasa pale ndio umeokoka, nimempokea Bwana kuwa mwokozi wa maisha yangu, tumekusalisha sala ya toba. Moyo wa nyama unatoka hapa na furaha tele na hamu yani ya kufanya matendo ya Mungu. Nasema sasa nikifika nyumbani, yani nitaenda kuhubiri injili, yani nitafanya 1 2 3 4. Umetoka hapa, moyo wako ulikuwa ni moyo wa nini? Wa nyama. Bwana asifiwe. Moyo uliopondeka, tayari kusikia mausia ya Bwana, kusikia mahubiri, kuyashika maelekezo ya mchungaji, unayakamata, Unakuwa na shauku ya kuyafanya na kuyatenda. Shetani anapoanza kuingia kidogo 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 kidogo, anauingiza moyo unakuwa nini? Mgumu.
Kuna wakati hata mafundisho ukifundishwa ufanyaje? Uyasikii. Na hata kusikia utilii maanani. Kuna wakati unavuka hata siku, wiki, mwezi, huna hata muda wa kuomba, kufunga, kufanya mambo ya Mungu. Ukisikia watu wanakuja kwenye maombi, huji kushuhudia, huendi, yani hujisikii. Kwa sababu ndani ya moyo wako tayari moyo ushakuwa mgumu. Stage ya mwisho mbaya ni moyo mwovu ulioharibika. Bwana asifiwe. Huu ndio moyo uliofika katika hatua mbaya. Ndio maana unasikia kuna watu mioyo ikiharibika, wana uwezo hata wa kuua watu. Hawajali chochote. Anachoona anaweza kufanya anafanya. Akiona kuna dhambi iko katika portion yake anaweza kuifanya anaifanya. Asikie hata ndani kufanyaje? Kuhukumiwa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na katika stage ya mwisho ndio stage pekee ambayo shetani anataka watu wa Mungu tufike. Bwana asifiwe. Katika moyo ulioharibika, moyo mwovu ambao unawaza uharibifu, ukatili, uuaji, wizi na usikii chochote. Kuna ile hali mtu anatenda uharibifu na ubaya na asikie hata kuhukumiwa. Na akishafanya anatamani kutafuta chaka lingine afanye tukio lingine. Bwana Yesu asifiwe. Katika nafasi hiyo utakayofika ya kufika katika moyo ulioharibika, ni ngumu sana Mungu kuwekeza vitu vyake vya thamani ndani yako. Ndio maana Roho Mtakatifu leo anataka kutupa hili somo, kila mmoja wetu aweze kujitathmini. Bwana Yesu asifiwe. Uko katika hatua ipi? Uweze kubadilika mapema. Kwanza tuko katika nyakati za mwisho. Bwana asifiwe. Ya nini uje kanisani utumie kilomita na kilomita alafu usibadilike na mbingu ukaikosa? Unakuja kanisani na Mungu usimuone, na unamuona katika viwango vya kawaida, viwango vya chini, inakusaidia nini? Bwana asifiwe. Kwa hiyo ukishafika katika moyo mwovu, moyo ulioharibika, ni moyo usiojali kitu chochote. Kuna wakati unaweza ukawa hata kwenye issue yako yoyote ambayo unaona sio nzuri, Na kuna Roho Mtakatifu ni mwaminifu, anaweza kukwambia fulani, lakini kumbuka hujaji chochote. Unaambia Roho Mtakatifu, mbona mimi tu ni binadamu kama binadamu wengine? Mbona kama wenzangu pia na wenyewe tu wanafanya? Kwani mimi ni nani nisifanye? Ukishafika katika hatua hiyo, Roho Mtakatifu kuna nyakati ananyamaza. Bwana asifiwe. Ananyamaza kimya. Na akisha nyamaza kimya ndio unaelekea kwenye uharibifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapa nimesema taswira yako mbele za Mungu, moyo ni taswira yako mbele za Mungu kuliko sura tulizobeba. Taswira za nje ni tofauti na moyo, maana Mungu huzingatia moyo kuliko sura. Bwana asifiwe. Sura za nje, muonekano ya nje udanganya. Moyo wa mtu ni halisi kuliko muonekano wa nje. Tabasamu la nje la mtu si halisi kama jinsi moyo aliyoubeba ndani ulivyo. Tuko katika makundi tofauti tofauti. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wengine hapa tulishapataga taarifa kwamba watu wamesalitiwa makazini, umeumizwa na rafiki yako, umejeruhiwa na ndugu yako, yule mtu uliyemwamini sana, na tukaingia kwenye mitego migumu sana kwenye maisha kwa sababu ya wale watu tulio waamini. Bwana asifiwe. Na kwa nini tuliingia kwenye hiyo mitego? Kwa sababu eneo pekee ambalo Mungu amelificha kwa mwanadamu ni hapa. Si ndio Eric? Wapi? Humu ndani. Kama tungekuwa tunaweza kuona image ya mtu ndani, picha ya mtu ndani ilivyo, anakuwazia nini, anafikiri nini, anatarajia kukutendea jambo gani, tungekuwa kuna aina ya watu tunajiepusha nao. Kwa nini tunaingia kwenye magumu na shida na watu ambao wakati mwingine tuliwaamini? Kwa sababu sura zao na mionekano ya nje au sura zetu na mionekano yetu ya nje hailandani na uhalisia wetu wa ndani. Bwana asifiwe. Na kama kanisa tuko katika kipindi cha matengenezo. Jinsi tulivyo nje tunatakiwa ndani kuwa zaidi. Na kinachoweza kutufanya kuwa zaidi ndani ni kiwango cha maamuzi Ni upande gani ambao wewe binafsi unaamua kuweka miguu yako miwili? Kwa sababu kuamua kuwa mtakatifu, mtu aliyetakaswa, moyo na nia ya ndani, mamlaka hayo hayako kwa mchungaji, yako kwako wewe mwenyewe. Kwa sababu hapa ndani tunaweza tukapanda mbegu nzuri ukaipokea, na ukitoka nje ile mbegu ukaiondoa, ukapanda unachokitaka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuko katika msimu wa matengenezo kwa kanisa, watu wa Mungu. Bwana asifiwe. Bwana na huzuni au somo hili linahuzunisha? Eti. Kwa hiyo tunatakiwa taswira zetu za nje, nikimuona Fabian alivyo nje, niamini ndani ya Fabian yuko mzuri zaidi kuliko ninayemwona nje. Bwana Yesu asifiwe. Nikimuona Sharifa, niwe huru kwa Sharifa, kwa sababu moyo wa Sharifa ndivyo ulivyo kama alivyo nje. Tabasamu ninaloliona kwa Sharifa niwe ni halisi kutoka nje hata wapi? Hata ndani. Bwana asifiwe. Ndivyo ambavyo kanisa la Kristo linapaswa kuwa. Na hapa nilikuwa nimesema adui akifanikiwa kuharibu moyo wako, ameharibu kila kitu kwenye maisha yako, kuanzia huduma, ndoa, afya, kazi, marafiki na kadhalika. Bwana asifiwe. Akifanikiwa kuharibu adui moyo wako, ameharibu kila kitu kwenye nini? Kwenye maisha yako. Sasa hivi adui nikapokea. Bwana Yesu asifiwe. Hivi unajua shetani akitaka kuharibu moyo wako, haji yeye. Si unajua eh? Haji yeye. Yaani haji yeye mzima mzima na mapembe. Akwambia sasa naweka uharibifu ndani. Sio kweli. Anaweza kutafuta yule mtu unayempenda. Njoo Bella basi. Umeelewa? Yule mtu unayefanyaje? Unayempenda. Akakwambia, yaani wewe binti mzuri hivi kweli Bella. Hapa mjini unaishi kwa shida. Kwa nini tu sitafute mtu fulani jibaba nikuweke mjini binti? Kwa nini asikuhudumia akakupa hela? Eh? Ah, hizi pimples watu siku hizi wanatumia nani? Eh? Utafute mtu akupeleke kwa Nifa Cosmetics. Kwa hiyo Bella anaanza lile jambo linamwingia wapi? Moyoni. Akishaliingiza ndani ya moyo wake, kesho anaanza kulifanyia nini? Kazi. Bwana asifiwe. Lakini yule aliyeenda kumwambia Bella kile kitu, ndani yake kulikuwa na roho ya uharibifu ya shetani iliyokuwa anataka kuharibu moyo wa nani? Wa huyu binti. Kwa sababu ameona huyu binti amesimama na Mungu, anampenda Mungu, ana bidii kwenye mambo ya Mungu, nitampataje Bella ili nimharibu? Nimtafutie mtu wa kumtoa kwenye mstari. Kwa hiyo anakuja kwa lugha nzuri ambayo ni ngumu wewe kuitambua. Bwana asifiwe. Anatumia lugha nzuri ambayo ni ngumu kutambua ni uharibifu unaoingia ndani ya nini? Akishakubali akaanza mahusiano na ni sio kweli. Jamani, baba alisema tukiongea tu madhabahu tunafuta eti. Amen. Ni mfano. Kwa hiyo akishafanya kwa mara ya kwanza akanogewa. Yaani kapoa mara ya kwanza 500,000 ikamchanganya. Anatafuta na wa pili na wa tatu, baadaye anakuwa yani ni expert. Kumtoa huko inakuwa ni nini? Moyo wake ulishafanyaje? Ushaharibika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndivyo ambavyo adui anatutafuna kwa maneno pole pole. Rudi binti yangu. Bwana asifiwe. Huo ni mfano tu wa Bella. Yako mambo mengi ambayo kwenye maisha yetu yanakuja kama nuru, ushauri, labda ujumbe, lakini unakuja kwa lengo la kuharibu nini? Unakuta mtu anaimba vizuri kama binti yangu pale Maki. Mtu anakuja anakuambia, ila wewe ni kama unapopewa maiki unapendelewa wewe, ni kama sauti yako inakwaruza, angalau hebu kwanza ukae kwanza kwenye mafundisho, lakini uweze kuimba kama mimi, eh? Unahitaji kwanza mafundisho. Tayari ndani ya moyo wa binti unaweza kuingia nini? Ni mfano jamani, hamna vitu kama hivyo. Mbona unajikuna kichwa Eric? Ni mfano, Bwana asifiwe. Ehe. Kwa hiyo anaanza huyu kujishusha Chini na kujiona hafanyaje? Hawezi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kile kitu kinapunguza hata ile spidi ya kumtumikia Mungu. Anaona kwamba mimi sifanyaje? Siwezi. Mimi sifai. Mimi 1 2 3 4 5. Na kesho ajue akiona la huyo umelipuuza, anamtafuta mwingine unayemwamini zaidi kuliko yule wa kwanza. Anakwambia jambo lile lile. Bwana asifiwe. Sisi tumeshakuwa watumishi. Makofi kwa maboi. Sisi tumeshakuwa watumishi. Wakati tunaanza huduma, tumeshakutana na shauri nyingi za watu. Yaani watu ambao wanakupangia cha kufanya tofauti na Mungu anachokupangia cha kufanyaje? Cha kufanya. Lakini unaporudi katika sehemu ya kutulia na Roho Mtakatifu, unaambia mbona hiki nakiona kina logic? Anakuambia hapana. Kwani mimi nimekuambiaje? Kwa hiyo unagundua kabisa kwamba adui alikuwa anatumia mlango wa ushauri tena wa mtu unayempenda na kumheshimu ili kukuharibu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo katika eneo lolote la maisha yetu, hapa tuko mabinti, tuko vijana, tunatakiwa kuwa makini na kulinda mioyo, maana katika moyo ndipo kuliko na uzima wako. Bwana asifiwe. Uchungu wa hasira ni taswira ya moyo ulioharibika. Ni nani ambaye ameshikilia mtu miezi na miezi, miaka na miaka, umeacha kusamehe? Unajua kuna vitu vidogo sana ambavyo tunaisiga vinaga madhara, eh? Unaweza kwenda mbele za Mungu kuomba Mungu akuinue, Mungu akusogeze, Mungu nipeleke viwango vingine, Mungu 1 2 3 4 5. Lakini kumbe kuna karo ka uchungu, yani kuna maumivu fulani unayo. Pengine kuna ndugu yako kwenye familia yeye amestawi sana kuliko wewe, na unatamani yani hata zile pesa zake ziwe zako, eh? Na asipokupa pesa unaingia kwenye bifu la ndani ndani, lakini kumbe una njia yako ambayo Mungu pengine alipanga kukubariki. Unapoingiza roho ya uchungu ndani ya kuumia kwa vile alivyofanikiwa, unakuwa tayari umeshauharibu moyo wako na kufunga mlango wa Mungu kutenda wema kwenye maisha yako. Bwana asifiwe. Kuna hasira zilizopindukia. Kitu kidogo umekasirika, umefura. Kuna ule ndege fulani hivi namuonaga kwenye, unakuwa umefura, yani umekasirika kitu kidogo. Yani tu kuna mtu amepita, yani akakupuliza tu na upepo wake. Yani unaye anapopita, anapita kwa namna ambavyo hanioni, yani hajaniona kweli mimi nimesimama hapa au ni madharau. Yani kweli anipite hivi hivi. Kuna wakati hata Bwana asifiwe. Ni taswira ya moyo ulioharibika, kuchukia mara kwa mara, kukasirika mambo madogo. Bwana asifiwe. Kutokuweza kushika, yani kuna yale mambo unajua makwazo hayana budi kuja, eh? Kwa muda gani unashikilia hayo makwazo? Sasa hivi kanisa zima hili likanikwaza lote hili. Hivi nikiwashikilia nyinyi wote kwenye huu moyo wangu. Yaani naanza kumshikilia Dani, Eriki, Bela. Yaani jana alinisonya Eriki, huyu alinikata mtama, huyu sijui yaani nikianza kubeba kanisa lote hili. Kwanza bado tuko wachache. Alafu uko naenda mbele za Mungu kwa Mungu basi utuongeze. Si nitawabeba na hao wengine wote. Bwana asifiwe. Hata ninapoenda mbele za Mungu nitaomba kwa uchungu kwa sababu nimebeba watu. Nitaomba kwa maumivu makali. Na maombi yetu ya mtu mwenye uchungu ni kelele mbele za Mungu. Kuna mahali nimeandika mtu mwenye uchungu, yani kama una uchungu moyoni, Mungu akikuchungulia anaangalia uchungu. Yani anaona kuna uchungu yule pale. So Erika, uchungu yule, uchungu anaenda kanisani, uchungu anarudi nyumbani, uchungu anaenda sokoni, uchungu anaenda kazini, uchungu. Moyo wako umebeba nini? Uchungu. Fitna. Moyo umebeba nini? Fitna. Kwa hiyo ukiona umebeba fitna kuwafanyia watu fitna hata kama kazini. Iwe ni sehemu yoyote unawafitini watu. Masengenyo. Yaani Mungu anakuona kabisa. Masengenyo yule anaenda sokoni. Masengenyo. Bwana asifiwe. Sasa anakuaminije masengenyo kukupa watu? Bwana asifiwe. Wewe una uchungu. Mungu anakupaje mme? Mungu anakupaje mtoto wake mzuri?
Anakuangalia. Unahitaji mbele za Mungu, unaenda Mungu, naomba mume, naomba mume mzuri mwenye hofu ya Mungu, mume ambaye Bwana yuko 1 2 3, anayenena kwa lugha masaa matatu kama baba alivyosema. Yaani inakuwa ombi lako ni la namna hiyo. Lakini Mungu anapokuangalia akauchunguza moyo wako, anaona tayari umebeba uchungu. Kweli Mungu akupe kijana wake mzuri kama Eric aje apate matatizo. Bwana asifiwe mabinti. Hebu jipigieni makofi basi. Mabinti pigieni makofi. Kwa hiyo kile ulichokibeba kinaweza kuwa ni kwenye moyo wako, kinaweza kuwa ni sababu ya wewe kuzuiwa kwenda katika utukufu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Ikawa ni sababu ya kukuzuia wewe kwenda kwenye level nyingine. Vitu ambavyo umeruhusu wewe binafsi kuvishikilia kwenye moyo havina madhara zaidi kwa mtu mwingine kama atakavyokuwa na madhara kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kwanza umejinyima mwenyewe kibali cha kusikiwa mbele za nani? Za Mungu. Kwa hiyo Mungu kabla hajaanza kukujibu anakuangalia kwanza, umefit, umequalify kukipokea hicho kitu unachokitaka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo uchungu wa hasira ni taswira ya moyo ulioharibika. Uchungu humfanya Mungu akitazama chini hawezi kukuona wewe, anauona uchungu. Waebrania 12:14 hadi 15. Nini Waebrania iko wapi? Waebrania 12:14 inasema, okay. Inasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Rudia tena. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Kumbe amani na watu wote unatakiwa kuitafuta wewe. Bwana asifiwe. Tena kuitafuta kwa nini? Kwa bidii. Na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemuona Bwana asipokuwa nao. Na sio kumuona Bwana mbinguni, kumuona Bwana hata hapa duniani. Yaani kuna namna huwezi kumuona Mungu wala Mungu kujifunua pasipo wewe kuwa na huo utakatifu wala kuutaka. Bwana asifiwe. Mkiangalia sana, mtu asiipungukie neema ya Mungu, shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua, na watu wengi wakatiwa unajisi kwa hilo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kumbe kuna mazingira ambayo tunaweza tukajitengenezea kuepuka yanayoweza kuepukika, kuepuka tabia za kuepukika. Unajua tabia zinaundwa kutokana na yale tunayoyawekeza katika moyo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kila taarifa tunayoipata, kila jambo tunaloliona, watu wa Mungu tumuombe Mungu atupe neema ya kuyachakata hayo mambo yasiweze kuja kuiharibu mioyo yetu. Maana siku zote adui yuko mlangoni akiiwinda mioyo, kwamba kile ambacho Mungu amekipanda katika nyumba yake, ukitoka tu akuwekee kingine. Ule moto ambao Mungu aliupanda kwenye madhabahu, ukipiga tu hatua mbili akuwekee kitu kingine. Wale marafiki ambao Mungu alikuwa amekuandalia wakukuvusha kukupeleka kwenye another destiny, Mungu, shetani anataka kukutafutia marafiki wengine ambao mwisho wa siku anakuja kukuharibu kabisa na kukutoa kwenye kusudi la Mungu. Ndio vitu kama hivyo, uchungu unazaliwa, hasira zinazaliwa na vitu vingine kadhalika vinazaliwa katika tabia za mtu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hukutana na watu wake. Yes. Mungu hukutana na watu wenye moyo safi. Ndio mstari tulisema, heri wenye moyo safi maana watamuona nani? Heri wenye moyo safi maana watamuona nani? Watamuona Mungu. Bwana asifiwe. Heri wenye moyo safi maana Okay. Moyo ulioharibika ni chanzo cha uharibifu wa mambo yote ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Yaani moyo wako, unajua kuna vitu ambavyo Mungu ameviwekeza ndani ya watu wake. Bwana asifiwe. Kuna karama na vipawa ambavyo leo tunajivunia. Tunaimba vizuri, tuna dansi vizuri, na mengine mengi ambayo Mungu ametukirimia kwa ajili ya utukufu wake, kwa ajili ya kanisa lake. Bwana asifiwe. Yaani hapa kama Deriki akikuimbia utamani ashuke, lakini kila ambacho anakifanya vizuri katika nyumba ya Mungu, adui huwa anatafuta njia ni namna gani anaweza kukiharibu kile kitu cha rohoni kisiweze kuzaa matunda kama vile Mungu anavyotaka. Bwana asifiwe. Kwa hiyo huwa anatafuta namna au vyanzo vya kuharibu moyo wa Deriki. Tuko kwenye mifano. Bwana asifiwe. Kwa hiyo unakuta vile vitu vya rohoni alivyovibeba Deriki vinaanza kupungua taratibu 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 taratibu. Lakini kumbe chanzo kilikuwa ni kitu kimoja tu ambacho adui alitafuta njia ya kupenya ili kugusa kile kitu ambacho anajua hiki kinaugusa moyo wa Mungu. Sasa nikiingize kwa Deriki ili nianze kuua vile vitu karama za rohoni. Ndio maana unakuta kuna watu wa Mungu walikuwa na bidii sana kwenye mambo ya Mungu. Kazi yenu walikuwa wakifanya sana kazi ya Mungu. Yaani mtu akishika hata maiki kuomba masaa mawili matatu, lakini ghafla kile kitu ukimuita anakupa sababu nyingi sana mpaka chini. Lakini kumbe sababu ni hii, moyo umefanyaje? Umeharibika. Adui alipata mpenyo wa kuingia na kutema sumu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunatakiwa kuwa watu wajanja mno, kwa sababu pamoja na kwamba moyo unaharibu vitu vya rohoni, exactly, moyo unaua na vitu inaharibu na vitu vya nini? Vya mwilini. Kadri unavyoharibika ndani, adui anaingiza vitu vibaya, unaanza kuwa ni mtu mwenye hasira, chuki, uchungu na kadhalika. Vinazaa magonjwa. Bwana asifiwe. Vinazaa nini? Tukizungumzia mfano, source ya ugonjwa wa blood pressure kwa madaktari ni nini?
Stress.
Stress. Ambao stress automatic kuna vitu ambavyo mtu aliviingiza wapi? Moyoni. Vikaja kuharibu stress, sijui nini, najua nini. Bwana asifiwe. Lakini tunapokuja kuangalia ugonjwa wa pressure ambao unakuja kumpeleka mtu kwenye mauti, ulianza na kitu kidogo tu, taarifa. Ulianza na kitu tu kidogo, habari fulani umeipokea. Mtu amekuletea ujumbe fulani wa kukujeruhi, akatoka huyo akaja tena na mwingine. Kuna jambo fulani limekuja, pengine halikuwa zuri, au ni mikopo, umeshindwa kulipa mkopo kwa wakati. Watu wakwambia tunakuja kuiba, kuchukua vitu nyumbani. Yaani kile habari umeshakuwa tunakuja kubeba TV, tunakuja kubeba kitanda. Tayari ile TV na kitanda unavipa ubora kuliko moyo. Unajua TV unaweza ukanunua, lakini kitanda unaweza kununua, lakini moyo huwezi kufanyaje? Utu wa ndani kubadilisha ni mchakato. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kama adui ana uwezo wa kuvipamba vitu vya mwilini tukaviona ni bora kuliko utu wetu wa ndani, tayari kuna eneo ambalo ameshatushinda. Kwa hiyo kila taarifa unayoipokea, kila habari unayoipokea, kila jambo unalolipokea, tamani kujua ipo roho gani nyuma ya hii taarifa. Watumishi wa Mungu watakuwa wamenielewa. Kila taarifa unayoipokea popote inapokuja kwako, lazima kwanza uulize kuna roho gani nyuma ya hii taarifa kabla hujafanya maamuzi yoyote, kwa sababu inaweza kuja taarifa ambayo kumbe adui anataka uharibifu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo lazima upate muda wa kutaka kujua hivi taarifa, what is the secret behind? Kuna siri gani nyuma ya hii taarifa? Kuna siri gani juu ya hii habari? Hii inataka kunitoa kwenye nini? Kwenye reli. Hii inataka kunitoa kwenye nini? Kwenye kusudi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ndivyo ambavyo adui anafanya. Kwa hiyo watu wakija tunataka kuondoka na TV na nini, jua kabisa hivi vitu hata vikiondoka bado Mungu atakupa nafasi ya kupata vingine. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kuliko kuharibu kile kitu kizuri cha ndani ambacho Mungu Wekeza ndani yako kwa ajili ya watu wake, kwa ajili ya kanisa, ni bora upoteze vingine vyote. Kuna wimbo fulani tulikuwa tunaimbaga Sunday school, chukua vyote niachie, haikumaanisha vyote. Yaani kuna baadhi ya vitu hata vikiondoka havina madhara, lakini kama Mungu akibaki kwenye maisha yako bado anaweza kukupa nafasi ya kufanya vizuri zaidi. Bwana asifiwe. Tumpigie Yesu makofi. Sasa kuna vitu vitatu tu nitaongelea kwa haraka. Unaponaje madhaifu ya moyo? Cha kwanza kinachoweza kukusaidia kupona madhaifu ya moyo, kumpa nafasi ya kutosha Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kumpa nafasi ya kutosha nani? Roho Mtakatifu. Anapoingia huyafunua madhaifu yako yote na kuyaweka wazi. Unajua kuna watu wana madhaifu ya moyo, yaani hata hapa tumehubiri bado kuna mtu amejikagua amejiona bado hana shida. Nani ana shida? Bwana asifiwe. Nani ambaye msafi? Anyoshe mkono. Bwana asifiwe. Basi kama wote mmegundua kuna shida, jipigieni makofi. Hiyo pointi ya kwanza tayari tumeshaishinda. Kumpa nafasi ya kutosha Roho Mtakatifu. Eric utatufungulia Warumi 8:26, 27 na 28. Roho Mtakatifu anapoingia huyafunua madhaifu yako yote. Kama wewe una kiburi, atakwambia ni una kiburi. Kama wewe ni mbea, atakwambia ni mbea. Kama una masengenyo, utaanza kugundua na mstari nataka kuufungua hapa. Ni wakati yake nafungua, ngoja ni jaribu kuufungua mwingine. Isaya 6. Bwana Yesu asifiwe. Na mwakani Mungu amguse mmoja wetu atutafutie TV ya kusoma mistari pale. Basi pigeni makofi, mnaweza kuwa mmeweza. Tunahitaji tukisema Isaya 6, ili umaliza ta imeshapanda pale. Bwana asifiwe. Ehe. Eric umepata?
Yes.
Warumi 8:26, 27.
Warumi 8:26 inasema hivi: kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa.
Haya basi. Nilitaka hapo kwa maana anatusaidia nini katika kurudia.
Lakini Roho mwenyewe.
Utusaidie udhaifu wetu, si ndio?
Yes.
Yes. Kwamba hapo Roho Mtakatifu anatusaidia katika nini? Katika udhaifu wetu. Isaya 6:5 inasema, ndipo niliposema ole wangu, maana nimepotea, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu, nami ninakaa kati ya watu wenye midomo michafu, na macho yangu yamemuona Bwana wa majeshi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo huyu mtu alianza kujitambua kwamba ni mtu mwenye midomo baada ya kumuona nani? Bwana. Baada ya kumuona nani? Bwana wa majeshi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo unapokutana na Roho Mtakatifu, anakufungulia madhaifu yako, anakurekebisha tabia zako. Kwanza anakuonyesha jinsi ulivyo, ule moyo wako anauweka wazi, pa wewe uko hivi. Lakini usipomkaribisha Roho Mtakatifu, utajiona kila siku uko sawa. Ndio maana nimeuliza nani yuko sawa hapa, kila kitu 100% hana chochote. Lakini leo utakapomuita Roho Mtakatifu hapa, ndipo utakapojua kuna eneo unalotakiwa kubadilika. Tumpigie Yesu makofi. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anapoingia huyafunua madhaifu yako yote na kuyaweka wazi, uyajue. Anaweka wazi alafu uyajue, ili unapotengeneza wewe unajua kabisa anatengeneza au anakufanyia operation ya kuondoa kitu gani katika moyo wako. Bwana asifiwe. Roho Mtakatifu Anatufanya kuyajua madhaifu yote tulionayo: kiburi, uchoyo, wivu, chuki, ubinafsi, uzinzi, umbea, hasira, uvivu, sonona, uchungu na kadhalika. Yaani kuna mtu yeye kila wakati anasononeka. Yaani ukimuuliza unasononeka nini? Hana majibu ya kutosha. Hivi kwani kwa leo una huzuni? Bwana asifiwe. Una huzuni ambayo haieleweki ni huzuni ya nini? Na kuna mtu yani kila wakati amejiweka katika hali fulani, yani kama anasikia baridi, yani kama atendewi haki. Bwana asifiwe. Yaani sio upole, lakini ni kama anawaambia kwa lugha ya picha, hamnitendei haki. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anapojihudhurisha kwako anakuambia wewe una hii shida. Usipoirekebisha hii shida, mimi siwezi kukuchukua kukupeleka kule. Bwana asifiwe. Kwa sababu tunamtaka Bwana na nguvu zake kweli, lakini kuna vitu ambavyo lazima tuviondoe. Bwana asifiwe. Mungu ametuamini kutupeleka Mkokozi. Amen. Kule tunakutana safi Ivoni. Amefika jana, tumpigie Ivoni makofi. Mungu ametuamini anatupeleka wapi? Mkokozi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ni lazima Mungu atutengeneze sisi kwanza, si ndio? Maana kule tunaenda kwenye sehemu yenye majitu. Kwa hiyo lazima sisi tuwe imara, kwa sababu usipokuwa imara na umetengenezeka vizuri, ukifika kule wanakuvuta wewe unakuwa wa kwao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anapotaka kututengeneza ni katika kutusaidia na ili apate nafasi ya kutuachilia nguvu, akitupeleka kule twende watu ambao tuna ujasiri. Bwana Yesu asifiwe. Unapokuja mbele za Mungu usije kama mtu mtakatifu ambaye tayari ushawini. Imeandika hivyo hivyo. Njoo ukiwa mtu mwenye kiu ya kutaka matengenezo na Mungu. Bwana asifiwe. Katika ibada ni mahala ambapo Mungu hujiweka tayari kufinyanga mioyo ya watu wake. Bwana asifiwe. Yaani kama hapa tulipo hapa, yeye ndio yuko tayari sasa kututengeneza mioyo. Yule shemeji sijui wa mwaka 47 alinifanya 1 2 3. Yule mjomba wangu tangu form 2 aliacha kunilipia ada. Yaani kuna bibi yetu mmoja hivi, yaani wale watu leo tunawaachilia katika jina la Yesu. Amen. Kwa sababu tunapoingia katika msimu mpya na majira mapya, yaani shetani asiwe na sababu yoyote ya kututesa wala kutuhukumu. Bwana asifiwe. Tunapotaka kumwambia sasa Mungu tuhukumu, usio kuna yani element. Element ni nini eti? Chembe chembe. Yaani kusiwe na chembe chembe yoyote inayomzuia Mungu kujifunua kwa namna ya tofauti kwenye maisha yetu. Moyo ukufanya umuone Mungu, na Mungu na moyo hukufanya Mungu akupendelee. Hivyo tunajua Tumesoma habari za Daudi. Mungu aliupenda moyo nani? Alipendelewa, pamoja na kwamba alikuwa ni uzao mdogo kabisa wa Yese. Lakini Mungu amesema kwamba aliuangalia nini? Moyo. Kwa kumbe kuna vitu ambavyo nisimuonee mwenzangu wivu au kupata shida kwamba yamefika pale. Ninachotakiwa kukirekebisha ni moyo wangu. Kwamba shida ni mimi, sio yule. Nimpe Mungu sababu ya kunipeleka kule aliko mwenzangu. Bwana asifiwe. Kuna wenzetu ambao pengine walifanikiwa kuliko sisi, wengine waliinuliwa kuliko sisi, lakini kumbe sisi bado Mungu anakutuambia bado mnahitaji nafasi ya kutengenezwa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo moyo ukufanya umuone Mungu, moyo hukufanya Mungu, moyo hufanya Mungu akupendelee. Bwana asifiwe. Hiyo ilikuwa ni pointi ya kwanza. Ya pili, jaza neno la Mungu kuliko maneno ya watu ndani ya moyo wako. Bwana asifiwe. Jaza moyo wa maneno ya nani? Maneno ya Mungu katika moyo wako. Ukiangalia kwa makini watu wenye maneno mengi ya kulalamika, ya kadhalika kadhalika kadhalika, yaani mabaya tu ndani ya moyo, muda wao binafsi, sijui niliwekeje, Hawana muda wa kusoma neno la Mungu. Neno la Mungu linasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikafanyaje? Nikakutenda dhambi. Kwa hiyo kumbe ninapolijaza neno la Mungu kwa namna ya kutosha ndani ya moyo wangu, namna ya mimi kutenda dhambi ni ngumu. Au hata kama ikitokea nikateleza, ni rahisi kufanyaje? Kujirudi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo jaza neno la Mungu kuliko maneno ya watu. Bwana asifiwe. Kwa sababu neno la Mungu ni amini na nini? Na kweli. Kuna mstari unasema neno lako ni taa ya miguu yangu na mwangaza wa nini? Wa njia zangu. Kumbe sihitaji mtu anionyeshe pa kupita, lakini Mungu aseme na mimi pa kufanyaje? Pa kupita. Bwana asifiwe. Kwa kama nikiwa ni kipofu, mtu akaniongoza, sioni. Kwa sababu neno ni taa. Sasa sina hilo neno, alafu mtu akaniongoza, nina uhakika gani atanipeleka katika njia iliyo sahihi? Lakini kama Mungu akiniongoza kwa neno lake, nina uhakika na ninapokwenda. Bwana asifiwe. Ukiliacha neno la Mungu ndani yako, umeharibu kabisa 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 moyo wako. Usiangalie watu wanasemaje, tamani kujua Mungu anasemaje. Bwana asifiwe. Taarifa za Mungu ziwe za kutosha katika moyo wako, na ifike katika kipindi ambacho unaposogea mbele za Mungu, hata kwenye maombi. Ni kitu ambacho Mungu anatufundisha kama kanisa. Unaona tena anatabasamu, si ndio? Tusipende sana kutumia maneno yetu. Bwana asifiwe. Yaani Mungu kumpanga kwa sentensi. Unajua tunakuwa tunampangaga Mungu kwenye maombi, lakini unapolitumia neno la Mungu ni bora kabisa kuliko kulitumia neno lako. Bwana asifiwe. Kwa sababu neno la Mungu ni uzima. Neno la Mungu ni uhai. Neno la Mungu ni upanga. Bwana asifiwe. Neno la Mungu ni taa. Yaani kuna namna nyingi Biblia imeelezea neno la Mungu. Kwa hiyo popote ambapo unahitaji, una kiu, una haja, neno la Mungu ni maji. Bwana asifiwe. Kuna eneo sina majibu, neno la Mungu ni jibu. Yaani kuna wapi ambapo basi utalikosa? Kila mahali neno la Mungu linaweza kukaa na kukupa majibu pale palipo na maswali. Bwana asifiwe. Watu wanapoingia mbele za Mungu, tamani kuongea na Mungu kwa kuoanisha na neno lake. Mungu ulisema 1 2 3. Ulisema 1 2 3. Kuna mstari naupenda sana. Kila silaha itakayofanyika juu yangu haitafanyaje?
Haitafanikiwa.
Haitafanikiwa. Hapo usiku nimesikia kuna kishindo kimeanguka nje tu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unasema tu kila silaha, Isaya 54:17. Kila silaha itakayofanyika juu yangu haitafanyaje?
Haitafanikiwa.
Na kila ulimi utakaoinuka katika hukumu juu ya mimi mtumishi wa Mungu utahukumu kwa nini?
Ni mkosi.
Maana huu ni nini? Urithi wa watumishi wa Mungu, na haki yao inatoka kwa Mungu mwenyewe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ukishasema tu mstari kwa nguvu na uwezo, tayari ni leo ni kitu ambacho ni noted. Watawanga usiku na mchana, wataita jina lako usiku na mchana, lakini neno la Mungu ni amini na nini? Na limekaa ndani ya nini? Ya moyo wangu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ukiwa na neno la Mungu, hakuna kitu chochote kitakachoweza kuharibu moyo wako. Bwana asifiwe. Hakuna kitu chochote kitakachoweza kuharibu moyo wako. Maana kupokea taarifa au neno kutoka kwingine, Mungu anakupa neno lake. Jambo la tatu, yes, ilikuwa ni Zaburi 119. Okay. Jambo la tatu, tunza furaha yako kwa gharama zote ndani ya moyo wako. Wafilipi 4:4. Tunza furaha yako kwa gharama zozote. Bwana asifiwe. Ni wangapi ambao furaha zao zinatokana na marafiki na watu ambao wamewazunguka?
Amen. Sio mimi.
Tunyoshe basi mikono, tuwe waaminifu. Nani furaha yako inatokana na jirani yako? Neno la Bwana linasema furaha ya Bwana ni nguvu zangu. Wafilipi 4:4 inasemaje, Eric?
Furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini.
Furahini.
Bwana asifiwe. Tunza furaha yako na furaha yako iwe katika Bwana. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu hawezi kukudisappoint. Mungu hawezi kukusaliti. Bwana asifiwe.
Amen.
Yule ambaye unaona ni chanzo cha furaha yako ana uwezo wa kugeuka, ana uwezo wa kubadilika, lakini siku zote Mungu hawezi kufanyaje?
Badilika.
Mungu ni yeye yule jana, leo na hata wala habadiliki.
Milele.
Yule yule aliyeongea na Musa ndio yule yule ambaye ana uwezo wa kuongea na wewe. Bwana asifiwe.
Amen.
Yule yule aliyowatendea kina Elia ndio yule yule anaweza kukutendea na wewe. Ile miujiza tuliyoiona kule, hebu tumwambie Mungu basi hata tusije tukatoka hapa duniani kabla hatujafanya hata mambo kadhaa ambayo tuliyaona kwenye maandiko. Eti Bela, tu kila siku tunamsoma Elia, hata sio Bela, tutamani kung'ang'ania. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tuitunze sana furaha yetu ya ndani, na furaha yetu chanzo cha kwanza kiwe ni Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna wakati mtu anaweza kukupa stress moja ukajiuliza kama ni yeye ama yes.
Mm.
Lakini unapokumbuka kwamba furaha yako inaanzia kwa Bwana, utatafuta chochote ambacho kitakupa furaha ambacho source yake ni Mungu. Aidha utasikiliza nyimbo, ama utasoma neno, ama utakaa uombe na kadhalika. Na Mungu huwa ni mwaminifu, anaachilia furaha ya kweli. Katika matunda ya Roho Mtakatifu furaha ipo, eh? Si ndio? Eh? Yes. Kadiri unapomuita Roho Mtakatifu, na yeye pia anaachilia furaha. Kwa hiyo hakikisha katika maisha yako chochote kisiharibu furaha. Maana furaha ikiharibika ndio mlango wa adui kupanda vilivyo vya kwake. Yaani popote utakapojiona umekaa chumbani peke yako mahali popote, hauna furaha na unaamini kabisa sina furaha. Yaani leo sijisikii tu. Yaani leo ni kama sitaki mtu anisemeshe. Najifungia tu chumbani mwenyewe. Katika kile chumba unachojifungia ndipo uharibifu unapoanza kuingia. Kuna wazo linakuja la kwanza, linakuja la pili, la tatu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tamani kumzuia adui kutopata mpenyo wa kuleta uharibifu katika moyo wako. Bwana asifiwe. Tafuta mazingira yoyote yanayomhusu Mungu yatakayokupa furaha. Kukosa furaha kunaweka moyo wako kwenye mashambulizi. Kanuni za Mungu imeamriwa kuwa tufurahi nyakati zote. Zingatia haya ulio mwana wa Mungu. Kumbuka cha kwanza katika maisha yako, Mungu yupo. Andika. Namaliza hapo. Ambao hamja take note, mtamuona Eric. Kumbuka katika situation yoyote ya maisha yako kwamba Mungu yupo. Cha pili, Mungu anakupenda. Cha tatu, Mungu anaweza kukuokoa katika hali yoyote. Mimi na mume wangu ni shahidi. Kuna mazingira fulani tuliyapitia mwezi uliopita wa pili katika mambo ya ujenzi wa kanisa. Yaani kuna eneo unafika unasema au kwa nini jambo Mungu hayupo? Alafu ghafla Mungu anajihudhurisha kwamba ni Mungu mwenye nguvu. Bwana asifiwe. Yaani mpaka kuna wakati unakuta tunaangaliana tunacheka na hatujui tunacheka nini. Lakini kuna wakati Mungu anaweza kujifunua kwa namna ya tofauti. Bwana asifiwe. Na Mungu ni halisi.
Amen.
Yaani hatumhubiri mtu, yaani hatumhubiri Mungu kwamba hayupo. Ni halisi ambaye tumemuona kweli. Bwana asifiwe. Mengine tutashuhudia tukihamia kule, si ndio?
Ndio.
Mengine tutashuhudia tukishafika kwetu. Kwa hiyo kwanza kumbuka Mungu yupo, yaani yupo hata hapa yupo. Bwana asifiwe.
Amen.
Cha pili, Mungu anakupenda. Yaani Mungu anafanyaje? Anakupenda. Cha tatu, Mungu anaweza kukuokoa katika hali yoyote. Bwana asifiwe. Cha mwisho ambacho nataka kukizungumzia kwa leo, pointi ya mwisho, usijifanyie marafiki wengi. Piga kofi moja hapo. Wana wa Mungu, msijifanyie marafiki kwenye maisha yetu. Kila mtu ni wa muhimu, lakini usijifanyie marafiki
Wengi.
mwingine akikuzidi nguvu anakuharibu moyo wako. Bwana asifiwe. Nilitoa mfano wa Bela, naamini wote mmeuona, si ndio?
Ah.
Na Mungu akupe kupambanua kila aina ya mtu anayekuja karibu yako. Wengine wamebeba baraka zako, lakini wengine wameharibu uharibifu. Bwana wamekuja kwa ajili ya uharibifu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo usiwe mtu unayejifanyia watu wengi sana.
Nisomee Mithali 18:24.
Mithali 18 mstari wa 24. Neno la Mungu linasema hivi: ajifanyiaye rafiki wengi ni kwa uangamivu wake mwenyewe, lakini yuko rafiki ambatanaye na mtu kuliko ndugu.
Kuliko nani? Kuliko ndugu. Na ni nani mwingine? Ni nani mwingine ni? Si useme kwa confidence. Yes, ni Yesu. Bwana asifiwe. Kwani hilo ni neno langu?
Hapana.
Eric, rudia. Neno lasemaje? Mithali 18:24.
Ajifanyiaye rafiki wengi ni kwa uangamivu wake mwenyewe, lakini yuko rafiki ambatanaye na mtu kuliko ndugu.
Yes. Yes. Na huyu rafiki ambatanaye na mtu kuliko ndugu ni Roho Mtakatifu. Mpe nafasi awe rafiki yako. Na siku zote katika maisha, kama ukihitaji mtu wa karibu sana, Bwana asifiwe. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Wapo wengine wameacha wokovu kwa sababu ya marafiki.
Amen.
Amen. Cha kwanza unachotakiwa kuzingatia, kutafuta rafiki ili uulinde moyo wako. Rafiki kwanza anapimwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Cha pili, rafiki anathibitishwa. Cha tatu, rafiki lazima apitie mchakato mpaka kuwa rafiki. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima apitie mchakato, uone kabisa huyu ninavyoambatana naye tunafika kwenye kusudi ama nitaishia njiani.
Chakati.
Huyu ninapoambatana naye nitaelekea kwenye mafanikio yangu ama nitaishia hapa? Na je, ninapokaa na huyu mtu katika masaa, labda kama katika masaa matatu, tunaongea nini 75%?
Mm.
Ni vitu vya kunijenga ama ni vitu vya kunibomoa?
Kweli kabisa.
Ni vitu vya kuingiza wema katika moyo wangu au vitu vya kuniharibu?
Mm.
Kwa hiyo hutakiwi kujifanyia marafiki wengi, maana wanaweza kukupeleka katika uangamivu wako.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen. Tuambie.
Jambo la mwisho ambalo nahisi nishalizungumzia ambalo linatokana na marafiki. Okay. Kwamba watu wengi hawatamani kuiona furaha yako ama ustawi wako, huwa wanatamani kukusababishia uchungu. Ili Mungu akutawale moyo wako, acha kuongozwa na hisia, tamani kuongozwa na Roho Mtakatifu. Mara nyingi hisia huja na taarifa ambazo unazipokea kwa marafiki wengi.
Mm.
Acha kupokea kila taarifa mbaya na kuitunza moyoni. Kila taarifa imebeba roho nyuma yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Kwa hiyo hicho ambacho nimezungumza hapa kwamba acha kupokea kila taarifa mbaya na kuitunza moyoni. Kila taarifa imebeba roho nyuma yake. Bwana asifiwe. Ndio kile ambacho naendelea tena kukazia, wana wa Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Tunahitaji kuzaa matunda yaliyo bora na yaliyo mema yatakayofaa katika ufalme wa Mungu, katika kazi ya Mungu. Niamini, huwezi kuzaa kitu kizuri ikiwa tayari ndani yako umeharibika. Bwana asifiwe. Huwezi kuzaa matunda yaliyo bora ukazaa muembe kwenye mpera.
Mm.
Utakizaa kile ambacho ndicho kilichoko ndani yako. Kwa hiyo pengine kuna matazamio na picha unayo, maono unayo mbeleni kwamba nahitaji kufika hapa. Kule unakotakiwa kwenda, mchakato wa kwenda kule unaanza kujengwa leo. Bwana Yesu asifiwe. Kule tunakotaka kwenda, mchakato unaanza kujengwa leo, kuanzia kila kitu ambacho unakiweka wapi?
Moyo.
Ndani. Bwana asifiwe. Inawezekana Mungu amekuonyesha picha kubwa, labda ndani ya miaka 15, 20, wewe ni mtu wa namna gani, unatakiwa kufanya nini katika ufalme wa Mungu, katika nchi, katika taifa, katika familia. Yawezekana wewe ndio Musa katika ukoo, yawezekana. Lakini kama unahitaji kwenda kule, ni vizuri kuwa makini katika kila taarifa unayopokea, katika kila jambo unaloliweka ndani, kwa sababu kuna vitu ambavyo vina uwezo wa kukuzuia kufika kule kwenye nini, kwenye maono yetu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusimame pale tulipo.
Watu wa Mungu, ni wangapi wanatamani kubadilika kutoka ndani ya moyo? Sio kwa sababu mchungaji anasema, kutoka ndani ya moyo. Sema tu, Bwana, kuanzia leo nahitaji kufanana na wewe, kwa sababu kila unachotamani kitengenezwe ndani yako ni kwa ajili ya mafanikio yako mwenyewe. Bwana asifiwe. Ni kwa ajili ya kukujenga, ni kwa ajili ya kukuinua, ni kwa ajili ya kukuvusha. Bwana asifiwe. Isaya 57 mstari wa 15 unasema, maana yeye aliye juu, aliyetukuka, akae milele, ambaye jina lake ni mtakatifu, asema hivi: nakaa mimi mahali palipoinuka, palipo patakatifu, tena pamoja na yeye aliye na roho iliyotubu na kunyenyekea, ili kuzifufua roho za wanyenyekevu na kuifufua mioyo yao waliotubu. Bwana Yesu asifiwe. Njia moja kuu ya kutengeneza moyo ni kwa kuomba toba, rehema na msamaha. Hiyo ndio njia tu ambayo inafukuza shetani kwenye huo moyo. Sio toka, toka kwenye moyo wangu, toka kwenye moyo wangu. Omba toba, rehema katika mlango wowote ambao adui aliutumia kwa ajili ya kuingiza vitu vyake ndani ya moyo. Tabia zozote ambazo unaziona na unajua kabisa hizi tabia ni kinyume cha mapenzi ya Mungu, leo ninatamani kuziacha. Leo ninazipa record kila tabia ambayo sio faa. Roho Mtakatifu anasema mimi nakaa mahali palipoinuka patakatifu, tena pamoja na yeye aliye na roho iliyotubu, kwa sababu roho iliyotubu ni maandalio yako kuamua kuingia katika toba ya kweli, kutengeneza na Mungu, kwa sababu hili ni kwa ajili yako binafsi, hili ni kwa ajili ya matengenezo yako binafsi na kunyenyekea, ili kuzifufua roho za wanyenyekevu na kuifufua mioyo yao iliyotubu. Bwana asifiwe. Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu. Huyu mama ana hekima. Tunaposogea mbele za Mungu kuomba toba kwa jambo la namna hii, I wish unayejisikia kupiga magoti, upige magoti, kwa sababu ni wakati wa matengenezo, ni wakati wa kutengeneza